Sema nawaza maiti yangu.
Matatizo? Matatizo gani? Na nimechelewa kivipi?
Ulipewa masaa 6 na yameshapita. Kwa hiyo sasa hakuna haja ya kuondoka tena.
Baba, mimi naondoka lakini nitarudi.
Hilo ni juu yako, kurudi au kutokurudi, ila umeshalikoroga na utalinywa. Kama hukurudi utarudizwa. Nipishe.
Nitarejezwa.
Mimi nakuelewa. Nakuelewa sana dadangu. Tatizo kwako wewe umempa sana uhuru. Nyanya amekuwa huru sana hapa kijijini. Hali ya kuwa unatambua yule binti bado mwali. Wa kumweka ndani, atulie, haje kuwa mfano mzuri katika familia yake.
Sio hivyo Mayunga. Mimi najitahidi kila siku kumwelekeza, lakini yanaingilia huku, yanatokea huku. Ila huu muda sio wa kuangalia haya. Tunatakiwa tutafakari nini tunatakiwa tufanye, maana na kijiji wote wanasema hivyo.
Mimi mbona nakuelewa. Nakuelewa sana tu dadangu. Cha msingi kaa na nyanya, mchunguze vizuri kwa umakini. Kwanza ujue ana mimba kweli. Hapo ndipo tutajua bahati ya mjomba sio mbwa. Na hii shughuli kama kuna mzee au watu washaanza kutiatia mambo yao hapa, oho, akili zangu nazijua mwenyewe.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema.
Hivi mingapi? Unamwamini kiasi gani yule mzee? Kivipi? Mimi binafsi yangu simwamini hata kidogo. Na kwa nini umwamini? Kwa sababu kijiji kizima hicho tunamuelewa kwamba ni mchawi.
Sikia nikwambie. Mimi uchawi wake haunihusu chochote. Si umenielewa? Mimi namhangaikia mtoto wangu apate kupona ili naye pia atembee kama wenzake. Eh? Na isitoshe zile dawa hakunipa mzee Mapunda, amenipa binti yake. Wewe kinachokuma ni nini?
Ni sawa, lakini kwa makini unapotumia. Usije kuwa ni sababu na chanzo cha kumtoa mtoto wako kafara. Bado tunamhitaji.
Acha kujifanya una huruma sana, kumbe ni mnafiki. Mengine hayakuhusu, fata ya kwako.
Asante mama. Haya. Utajua mwenyewe.
Wewe rudi ndani. Rudi ndani. Yule nani?
Funguo.
Aha, mtoto wa mzee Makalubela eh? We mtoto umekuwa sasa. Umeamua kunionyesha live. Aha, nimeshajua nini unakitaka. Shika mkoba. Kamata! Humu ndani mna kitoweo. Kitengeneze uzuri. Alafu usisahau kutia ndimu. Pumbavu mmoja.
Maiti sema, aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema.
Shetani wa mguu mmoja. Unatoka wapi sasa hivi? Mashoga yangu. Nilikwambia vipi kuhusu mashoga? Nilikwambia vipi kuhusu mashoga?
Mama nisamehe.
Mama nisamehe. Kirahisi unavyofikiria. Kwa kila ukifanya jambo usamehewe, si ndio? Sogea hapa, kenge wewe. Nyanya, hii ni mara ya mwisho. Sitakwambia tena. Umesikia? Nenda kaoshe vyombo, mimi naenda kwa mjomba wako. Kenge mkubwa wewe.
Kwa nini Funguo alikataa kwenda mjini kufanya kazi?
Alikataa? Alikataa kivipi? Mbona mimi sikuelewi?
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu wewe ndo mtu wake wa karibu. Inawezekana unafahamu kila kitu na sababu zote za yeye kukataa kwenda huko.
Kiukweli hizi habari ndo hasa unanipa wewe. Yeye mwenyewe hakuwahi kuniambia.
Sawa, ila ukimuona mwambie hii nafasi asiichezee, kwa sababu hata mimi niliambiwa niende huko, lakini kutokana na majukumu niliokuwa nayo sikuweza kwenda.
Sawa, lakini mimi sidhani kama tutaonana.
Kwa nini?
Mimi nahisi deni ndio linamkimbiza.
Deni la nini?
Nilimpa pesa zangu na aliniahidi baada ya siku 3 atarejeshea pesa zangu, lakini mpaka leo hatujaonana.
Inawezekana ipo kwenye pirika za kutafuta.
Sidhani.
Basi sawa, baadaye.
Sawa.
Maiti sema, Aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo.
Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika.